Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamemuomba Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli anayetarajiwa kuapishwa kesho kuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka kando masuala yote yaliyojitokeza wakati wa mchakato wa kumpata mgombea urais ndani ya chama chake na wakati wa kampeni, badala yake kuwaunganisha Watanzania. Tujiunge na Fredi Mwanjala kwa taarifa kamili.
Wakazi hao wa jiji la Dar es Salaam wamesema kwamba rais mtarajiwa wa awamu ya tano Dr. Magufuli amebeba dhamana kubwa kwa Watanzania wenye matarajio makubwa kwa serikali yake. Aidha, wananchi hao wamemtolea wito mteule huyo kuhakikisha kuwa yeye pamoja na watendaji wake wanatekeleza ahadi walizoziahidi wakati wa kampeni kwa vitendo.
Nafurahi sana kuapishwa kwa rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli kwa sababu ana kila sababu ya kuapishwa kwa kuwa amepatikana kihalali na kampeni zilikuwa za nguvu, kwa kuwa kila Mtanzania hakuwa na matumaini kwamba CCM inaweza kuibuka na ushindi, lakini kwa hali halisi ilivyoonekana CCM wameibuka na ushindi mkubwa.
Dr. John Pombe Magufuli cha kuangalia cha kwanza, aache kwanza zile tofauti zote zilizotokea kipindi cha siasa. Tunachomuomba Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu tunamfahamu ni kweli ni mchapakazi, umeona. Tunachotakiwa sasa awaunganishe Watanzania na zile ilani alizokuwa anatuahidi wananchi, tunaomba azitekeleze.
Huyo rais ambaye anaapishwa kesho kwa kweli hataki mchezo. Sisi tunamjua John Magufuli ni mtu wa kazi.
Dr. John Pombe Magufuli ni kiongozi mzuri tokea kipindi cha mwanzo yuko katika Wizara ya Ujenzi, tulikuwa tunamuona kazi zake anazochapa, ni rais mmoja mzuri. Mimi naamini ataongoza taifa vizuri tu. Na wale wote walioshindwa katika kinyang'anyiro cha rais wakubali matokeo.
Mtazamaji wa Channel 10, hizo ni shamra shamra ama maandalizi ya tukio la kesho la kuapishwa kwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unavyoona hapa ni majukwaa haya mawili yote yatahusika kwa ajili ya zoezi hilo la kesho. Nikiripoti kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mimi ni Fredi Mwanjala wa Channel 10.